Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye chaneli yangu. Asante. Na hapa tupo na vijana wangu tunapanda miche ya vitunguu. Okay, yeah, kama mnavyoona hapo wakanaitoa kidogo udongo ili kwa sababu walikuwa ukitaka kuiachanisha ili kupanda inakuwa katika mizizi, kwa sababu udongo umeshikana sana, kwa sababu udongo wetu una rutuba nzuri kama unavyoona hapo.
Hiyo ndio uzuri na udongo wake. Utanuka
Nipo na vijana wangu tunasaidizana. Yes, sir. Na wengine wale pembeni hapo. Bwana James anaanza kupanda sasa. Namwambia weka kwa mstari afu achanishe nafasi kidogo ili inapokuwa, sababu hii mbegu inatoa kitunguu kikubwa sana linene hasa. Ndio maana namwambia ile achanishe kidogo nafasi, ipate nafasi ya kujiachia, au vipi? Ya, karibu shambani, karibu shambani vijana zangu, tulime tuendelee kilimo halisi natural. Bila kusahau, usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapozipandisha YouTube.
Ah, hivi ndio jinsi tunavyopanda kitunguu, kitunguu maji, how to plant onions. Yeah? Yes sir.
Au vipi?
Natural.
Tuweze kujifunza mawili matatu. Yes sir. Natural.
Hapa mzee, wiki tu, ni wiki tu,
Wiki tu bwana wewe.
wiki tu. Ah, huko haujachukua kweli?
Huko nimepacha huko.
Ah. Ngoja kwanza nibadilishe.
Vijana pia wako kazini na kuendelea kuandaa shamba kuanza kupanda mazao yetu.
Ukiangalia hivi ni kijana.
Au vipi? Yes sir. Natural. Kama unavyoona kila upande vijana wako busy kuendelea kuandaa eneo na tuweze kupanda. Au vipi? Mboga mboga. Yes sir. Zayuni Rasta Farm.